Mambo vipi mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Mimi naitwa Nondo Official by the way, na sasa hivi niko viunga vya Mbagala. Nimekuja kuzungumza, nimekuja kupiga story na dadangu, mwanadada ambaye mnamuona hapo ni miongoni mwa kina dada ambao wanapatikana Mbagala. Kubwa zaidi ambalo limefanya mimi nimtafute ni kwamba anamiliki baadhi ya tattoo za mastaa kwenye mwili wake. Sasa nilitamani kuja kuzungumza naye ili tujue kwamba ilikuwa kuwaje mpaka kachora, ni mastaa gani ambao amewachora na kwa nini. So kuna vitu vingi sana ambavyo utaenjoy kupitia hii exclusive interview. Kubwa zaidi hakikisha una follow na kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea update mbalimbali. Mambo vipi?
Poa, poa, salama.
Uko poa? Unaendeleaje? Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Levina Nelson, napatikana Mbagala.
Okay. Unapatikana Mbagala. Wewe ni miongoni mwa kina dada ambao wamekulia hapa Mbagala au Mbagala umehamia tu?
Nimekulia hapa. Hapa hapa Mbagala nimekulia.
Kwa huko ndo nyumbani kabisa. Okay. Hongera sana kwa sababu naona ni binti mrembo. Sikudhani kama Mbagala ningekuta mtoto mrembo kiasi hichi. Vipi, hujawahi kukutana na comment za kwamba Piskali unaishi Mbagala?
Asante. Hapana.
Uko proud kwa Mbagala au sio? Okay. Jambo kubwa ambalo limefanya sisi tukutafute kama unavyojua tangu tulivyozungumza kwenye simu ni kwamba wewe ni miongoni mwa kina dada ambao unamiliki tattoo kadhaa kwenye mwili wako, na tumekuwa tukiona watu baadhi wengine wakitia maoni yao kuhusiana na muonekano wako na nini. So tumeona tuje kupiga story sisi na ili tuweze kukusikiliza mwenyewe kwa mdomo wako. Kwanza natamani kujua mwilini mwako una tattoo ngapi?
Na tattoo tatu.
Tattoo tatu tu ambazo ni tattoo za mchoro au majina?
Majina.
Umeandika majina gani na gani?
Nimeandika majina mawili ya Harmonize, jina moja la Kajala.
Kwa majina mawili ni ya Harmonize na jina moja ni la Kajala. Kwa nini Harmonize na Kajala?
Kwa sababu mi shabiki yake pia namkubali yani. Nilianza kumfuatilia toka muda. Basi nikaja tu nikajikuta nimeandika jina lake, yani kama kiushabiki zaidi. Kwa hiyo ilivyotokea alivyokuwa anaishi na Kajala nilipenda kapu yao, nikaja nikamchora pia Kajala.
Kwa hiyo ni Harmonize na Kajala tu.
Harmonize na Kajala.
Harmonize umeandika majina yake mawili, yani Harmonize Konde au Harmonize Harmonize?
Harmonize tu kama Harmonize.
Hizo tattoo zote zinapatikana sehemu moja au ni maeneo tofauti ya mwili wako?
Hapana, maeneo tofauti.
Majina Harmonize umeandika wapi na wapi?
Moja nimeandika kifuani, nyingine mkononi, Kajala nimeandika mgongoni.
Kajala umeandika mgongoni. Tuone kwanza hiyo ya mkononi. Ya mkononi umeandika sehemu gani?
Nimeandika mkononi.
Harmonize. Unaweza kusogeza kamera kidogo kama mnavyoona. Harmonize hii imeandikwa hapa na nyota kabisa. Hiyo nyota ina maana gani?
Nampenda tu yani.
Okay, unaweza kurudishia mkono wako. Watu watajiuliza kwa nini Harmonize wakati wewe ni binti ambaye umezaliwa na baba na mama na ndugu zako, hukuwa na upendo kwa hao wote, ukaona anayestahili kupewa upendo wa kuandikwa kwenye mwili wako ni Harmonize tu?
Kwa sababu nampenda yani. Kwa sababu nampenda namkubali, basi nimeamua kuchora yani.
Unampenda sana Harmonize
Sijashawishiwa na mtu yani, nilichora tu mwenyewe.
kwa mapenzi yako mwenyewe bila kushawishiwa wala kulazimishwa?
Hapana, sijalazimishwa, na pia nilichora toka 2021.
2021 ndo ukachora jina la Harmonize. Okay. Hiyo ya hii ya mkononi na hiyo ya kifuani umechora wakati sawa au ilikuwa miaka tofauti?
Nilichora zote, lakini hii nilichora kama wiki ya mkononi, ya kifuani nikaja nikachora kama wiki mbili, yani wiki mbili baadaye.
Baadaye. Okay, sababu ya kwenda kuongeza Harmonize kifuani ni kwa sababu zipi? Ni kwa sababu hiyo ya mkononi ilivutia sana watu ndio ikakushawishi kwenda kuongeza au ilikuwa kwa ushauri wa kichwa chako?
Mimi mwenyewe tu nikaona bora nichore mbili yani.
Okay. Ukaja kumchora Kajala baada ya wao kuingia kwenye mahusiano. Wameachana sasa hivi, umefikiria labda kuifuta tattoo ya Kajala?
Hapana.
Na nitabaki naye hata kama wameachana. Nitabaki naye kwa sababu nilichora mimi mwenyewe, siwezi futa.
Wazazi walishaziona hizo tattoo au wazazi hawapo?
Mamangu aliiona.
Baada ya kuona?
Akaniambia kwa nini umechora? Nikamwambia nimechora kwa sababu tu napenda yani. Akasema haya, kama mwenyewe umependa kuchora, kwa nini hukunichora mimi? Nikamwambia mimi nimependa tu nimchore.
Kwa hiyo mama alikuuliza hivyo, kwa nini hukuandika jina langu mwanangu? Ukamjibu, mama mimi nimeona nisikuchore wewe, nimeona ni mchore Harmonize. Okay. Tuzungumzie tattoo ya kifuani. Umewahi kufikiria kwamba nahisi labda utakuwa na mpenzi au una mchumba au labda upo kwenye ndoa au unafikiria kuingia kwenye ndoa huko mbele. Haijawahi kukuletea ukakasi kwa mahusiano yako, mwanaume anaona kwamba una tattoo ya Harmonize kifuani aka complain?
Ishaniletea. Na yani waga kweli. Nikija nikipata mwanaume ananiuliza kwa nini umechora? Yaani kwa nini umechora hivi? Naambia kwa sababu tu namkubali jamani Harmonize. Sasa kwa hiyo yani wewe unamkubali Harmonize yani kuliko wewe mwanaume atakaye kuja kukuoa. Naambia mimi namkubali tu jamani, ndio hivyo.
Kwa hiyo ni kweli kwamba umewahi kuachika na baadhi ya wanaume kisa tattoo ya Harmonize?
Mmoja.
Ni mmoja.
Mmoja aliniambia kama vipi futa. Nikamwambia mimi siwezi kufuta kwa sababu nilichora jamani, sasa nifute ili iweje? Kama sifuti.
Na huwezi kabisa kufuta. Kweli? Ukiambiwa uchague kati ya ndoa na kufuta tattoo ya Harmonize utachagua nini?
Mimi siwezi kufuta.
Huwezi kufuta tattoo ya Harmonize. Yaani bora uikose ndoa kuliko kufuta tattoo ya Harmonize. Umewahi kuonana na Harmonize labda?
Sijawahi kuonana naye.
Una ndoto ya kuja kuonana na Harmonize?
Natamani kuonana naye.
Siku ukimuona Harmonize utamwambia nini?
Siku nikimuona
Yaani mara pap umekutana na Konde huyo hapo. Umekutana naye live. Ni nini ambacho utamwambia?
nitamwambia tu namkubali. Namkubali. Ndio hivyo.
Okay. Ukijiangalia kiwango chako na hali yako, nahisi hata unaweza ukahitaji labda kuwa mtu wa karibu wa Harmonize.
Hapana.
Hapa kwa nini?
Hapana, siwezi kuwa naye karibu, yani siwezi.
Okay.
Ila
Huwezi kwa sababu unahisi kwa sababu gani huwezi?
mimi sina kiwango, yani tuseme, yani sina kiwango hicho.
Okay. Lakini labda akikuwezesha unaweza ukapata hicho kiwango.
Sawa, akiniwezesha pia nitashukuru.
Okay. Na itakuwaje kama mwanaume wako atakwambia kwamba nataka uongeze tattoo, yani uweke tattoo yangu juu ya tattoo ya Harmonize?
Hapana, siwezi.
Haiwezekani. Unafikiria labda kuongeza tattoo nyingine?
Hapana.
Ufikiri. Hizo zimetosha. Hujafikiria labda kumchora hata Harmonize mwenyewe tena sehemu nyingine ya mwili wako?
Ikitokea yani, kwa mfano ikitokea naijua kuchora nachora.
Ila iwe Harmonize tu, sio mtu mwingine. Okay. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize?
Nyimbo zake, yani tuseme nyimbo zake.
Okay. Nyimbo zake ndo zinakuvutia sana.
Nyimbo zake zinanivutia.
Tanzania kuna msanii mwingine unampenda sana zaidi ya Harmonize?
Wapo ila huyo ndo wa kwanza.
Wapo wengine unaowapenda lakini Harmonize ndo namba moja, au sio?
Ila Harmonize ndo wa kwanza, yani kusema ukweli mpenzi wa Mungu.
Una mtoto?
Ninaye.
Umempa jina gani, Harmonize au?
Hapana.
Lakini unafikiria huko mbeleni labda ukizaa watoto kadhaa unaweza ukampa mtoto wako mmoja jina Harmonize?
Rajabu eh.
Rajabu, utampa Rajabu eh? Rajabu, kwenye ukoo wenu kuna mtu anaitwa Rajabu au utampa Rajabu kisa Harmonize?
Hayupo kwenye ukoo wetu, nitampa tu.
Okay. Una ujumbe gani kwa Harmonize? Yaani naamini hii video itamfikia, tutaiposti, tutamtagi, ataona. Ujumbe wako kwa Harmonize ni upi?
Ujumbe wangu yani. Ujumbe wangu yani kama ananiona tu namkubali yani. Natamani hata nipige naye picha.
Okay.
Basi.
Okay. Na tumeanza, umejitambulisha kweli mwanzoni? Umesema kwa majina unaitwa?
Levina.
Levina kutoka Mbagala, sio?
Mbagala.
Okay. Mimi nikushukuru sana, labda utoe neno pia kwa Kajala, na yeye pia nadhani atakuona, walikuwa wamependana ukawachora wameachana. Ujumbe wako pia kwa Kajala, Harmonize tayari umemwambia.
Kajala pia nampenda pia, namwombea maisha marefu, ndo hivyo.
Okay. Ungetamani warudiane?
Natamani warudiane lakini sasa ndo ishatokea, hawezi kurudiana.
Okay. Unawaambia nini wanaoziponda pisi za Mbagala? Waje wajionee au? Asante sana.
Asante.
Okay.